Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Labda kwanza nitoe maelezo. Kuna vitu watu wanashindwa kuvielewa. Katika maisha kuna maisha ya mtu binafsi.
Sawa sawa.
Personal life mtu hatakiwi kuingiliwa, ana maamuzi yake nayo.
Kabisa.
Mwijaku ni Muislamu, ana personal life alafu ana dini, ni vitu tofauti. Kwenda hija amefanya, kwenda umra amefanya kitu kikubwa, kwa sababu angeweza kuamua kwenda hoteli yoyote akaenda kufanya starehe na pesa aliyotumia kule, angeweza. Lakini kwenda hija alafu kuposti yale aliyoyafanya hija au aliyoyafanya Maka, lile ni tangazo la dini, tangazo la dini. Na lengo la hija ni utalii, lazima ujue hilo. Ibada zote katika Uislamu zimepangwa kwa physical na spiritual. Yaani hakuna ibada ya dini ambayo haina A na B. Dini ya Uislamu. Unaona swala. Ukiswali swala tano unapata thawabu kwa Mungu. Lakini ukiswali swala tano msikitini unajenga mujitamaa. Unajenga umoja, unajenga the unity. Alwahda, the unity. Ndio maana Uislamu anataka mswali msikitini. Kwa sababu ndani ya msikiti atakutwa injinia, maskini, kiongozi wa serikali, mfanyabiashara, mfanyakazi. Kwa hiyo mtajuana huyu ni nani, yuko wapi na anafanya nini. Ndio lengo la swala tano. Mungu angeweka tu swala watu wakaswalia majumbani mwao, lakini ameweka tuswali misikitini tukusanyike ili tujue nani anahitaji msaada kwa nani. Hiyo ni faida ya kimwili, acha za kiroho. Vivyo hivyo kwenye ibada ya zaka, maana baada ya swala zaka ndo nguzo ya tatu. Zaka ina vitu viwili pia. Kutoa unapata malipo kwa Mwenyezi Mungu, lakini kutoa unatengeneza mazingira mazuri ya mahusiano baina yako na wasio nacho, kwa sababu fukara na maskini ni adui mkubwa wa tajiri. Unapompa kidogo yule asiye nacho, anakuwa mlinzi wa kwanza wa mali zako, anakuwa chawa, mbea wako, kwamba da fulani anafanya mpango wa kuja kukuibia, wewe utajiandaa, utajilinda. Kwa hiyo inajenga uhusiano mzuri baina ya wenye nacho na wasio nacho, ndio lengo la zaka, ukitoa thawabu. Saumu ni ibada. Ukifunga kwa kuacha kula na kunywa na kufanya yale yaliyoharamishwa ndani ya Ramadhani mchana, unapata thawabu kwa Mola. Lakini kubwa la pili unalolipata, unapata tiba, kwa sababu unafanya detoxification, natural detoxification. Una detoxify sumu, unapata tiba, kwa sababu katika zile methods of natural cure, njia tano za asili za uponyaji, fasting imo, kufunga ni tiba. Sio nimeeleweka sawa sawa? Hija ukienda unapata thawabu kwa sababu unapata nafasi ya kufuta madhambi yako pale. Kuna maeneo ukifanya ukiomba msamaha, Mwenyezi Mungu anakusamehe dhambi zozote isipokuwa zile za mtu na mtu, na kuna eneo ukienda Mungu anasamehe mpaka zile za mtu na mtu. Yaani umefika mahala umemzinia mtu mkewe, na we kumkabili kumwambia mimi nimezini na mkeo uwezi, na unataka Mungu akusamehe, yeye ndo amalizane naye huyo mtu. Kwenye hija kuna mahali panaitwa Muzdalifa. Hapo unapapata siku ya mwisho baada ya kutoka Arafa, ile usiku mnaondoka kurudi Mina, kuna mahali panaitwa Muzdalifa. Hapo unasali rakaa mbili. Hapo ndio mahala hakuna nyumba ya kukaa. Hata ukienda mfalme unalala chini tu, isipokuwa msikitini. Kuna msikiti mmoja tunaingiza kama watu milioni 1.5, milioni 2. Lakini wengine wote wanalala chini kwenye cement. Kwa sababu mimi nimeenda hija na najua. Eneo hili ambalo linafanyiwa linaitwa Muzdalifa katika ibada. Eneo hili ndio ukiomba msamaha wa dhambi uliomfanyia mtu, ukamwambia Mungu, mimi nimemuibia fulani, mimi nimemdhulumu fulani, mimi nimefanya, Mungu mimi nisamee hapa, alafu wewe tafuta cha kumlipa huyo, mimi siku ya kiyama sina cha kumlipa, usinikate katika thawabu zangu. Mungu anakukubalia. Lakini faida nyingine ya hija kwako ni utalii, kwa sababu utaenda kukutana na mataifa tofauti, tamaduni za kimataifa tofauti utakutana nazo pale, utajifunza. Mchina tamaduni yake utaikuta pale, Mjapani, Mwingereza, Mfaransa, Marekani, pamoja wote ni Waislamu, lakini ziko zile tamaduni za kiasili ambazo haziepukiki, mavazi, si vitu utakutana nazo pale. Sasa Mwijaku kitendo cha kwenda kuposti yuko pale, kwanza ameihamasisha jamii ya Kiislamu na kuonesha kwamba mimi kwa mtazamo wangu naona hivyo Kwamba hata kama we ni msanii au we ni mtu wa siasa au we ni mtu wa serikali, pamoja na mambo yako ya kidunia, lakini nafasi yako ya kidini bado ipo pale pale. Ukiwa na uwezo na we ni mkuu wa wilaya, nenda kahiji. We ni polisi, nenda umra. Wewe ni mfanyabiashara, nenda. Wewe ni mfanya labda mwanamuziki, basi pata muda, nenda hija. Kwa maana ya nini? Unapokwenda hija na umra, kwa sababu pale utasamehewa tu, utapunguza. Kama ulikuwa na madhambi milioni 2, umekwenda kwa mara ya kwanza ukafuta yote, ukirudi unaanza moja. Sasa ni bora kuanza moja kuliko kuzirundika. Ni bora kuanza moja kuliko kuzirundika, kwa sababu ukizirundika hujui mwisho itakuwaje. Inawezekana Mungu akakupa taufiki katika hao utakaowashawishi, akienda akifuta, akirudi akaacha kabisa. Inawezekana katika hao anaweza kwenda akaacha, akirudi akaendelea, kwa sababu wako watu leo wamemrudia Mungu na wameacha kabisa. Mimi nao watu wa mifano hai katika mziki. Wako watu wamemrudia Mungu wakaacha moja kwa moja, na wapo watu wamemrudia Mungu wakarudi katika maasi yao. Wapo, lakini inaweza kutoa mfano. Mimi nina marafiki zangu wawili na wote wana mziki. Mmoja Sumali. Sumali ni rafiki yangu sana, na video zangu nyingi ukizisikia kuna kasida yake. Nyingi video zangu zina kasida yake kwenye ile back sound ya nyuma unazisikia inapiga. Assalamu, assalamu alayka ya Rasulullah. Huyu Ismaili ni mmoja kati ya watu ambao amemrejea Mungu sawa sawa. Na mimi mara kadhaa nimekutana na Somalia, ananiambia dokta, niombee Mungu mimi nife Muislamu, sitaki kurudi katika maasi. Lakini mimi huyu huyu ndo nilimuombea dua rafiki yangu kipenzi changu Mzee Yusuf. Tulikuwa kwenye saluni moja inaitwa Bitebo Hair Cutting Saluni, iko pale Magomeni lango la jiji. Dokta, niombee dua, mimi nakwenda hija. Ambia hakuna shida, mimi nikirudi dokta, wallahi siingii tena katika mambo ya mziki. Na kweli anakwenda hija, mimi niko Bukoba. Anarudi hija, anakwenda kutangaza msikitini Ilala, mimi nimeacha mziki. Nimetembea naye mikoa kadhaa. Nimekwenda naye Mbeya, tumefanya mkutano mkubwa haujawahi kufanywa Mbeya na Muislamu yoyote, nikiwa mimi naye, wala Mkristo hajawahi kufanya mkutano mkubwa kama huo. Nimekwenda naye Tabora, hujafanya mkutano mkubwa wowote kuliko ule niliofanya naye mimi tukiwa Tabora. Nimekwenda naye Dodoma, hujawahi kufanya mkutano wowote mkubwa kuliko mimi niliofanya naye yeye mzee Yusuf tukiwa Tabora. Lakini mwisho wa siku kaamua kurudi kwenye mziki. Sijui nimeeleweka sasa. Hii ni personal life yake. Hakuna mtu anampigia makelele kwa sababu kaamua mwenyewe. We mwenyewe ndio utaamua kufua na we mwenyewe ndio utaamua kuchafua. Sijui tumeelewana sasa. Ila unapotaka kuchafua na za wengine, si hatukuachi. Chafua za kwako, hatukuulizi sisi. Ila ukichafua na za wengine, tutakunyoosha. Kwa sababu si hatutaki utuharibie watu wetu. Si tunafanya kazi kubwa, unaenda kuibomoa kirahisi rahisi tena kijinga jinga, unampa nguvu shetani, tutakubomoa tu. Kwa hiyo niseme personal life ya mtu haiingiliwi. Na Mwijaku kaamua kwenda hija leo, kamposti mkewe, hiyo ndio lifestyle aliyojichagulia. Na katika dini siku ya kiyama kuna kitu kinaitwa mizani. Watu wengi hawataki kusema ukweli juu ya hili. Mizani ni kupima maovu na mema ya mtu mpaka siku ya mwisho alipo katika uhai wake. Yalizidiwa na mema, alizidiwa na mabaya. Alizidiwa na mema au alizidiwa na mabaya. Yakizidi mema, Mungu anakusamehe, kutia peponi. Yakizidi mabaya, Mungu anakutia motoni. Na kuna watu watapata 50-50, nusu mabaya, nusu mema. Yaani motoni hatakiwi wala peponi hatakiwi, na hao wana hukumu yao pia. Kwa hiyo niseme tu, kama kaamua kurejea leo katika yale aliyokuwa akiyafanya nyuma ya kumuasi, kama hilo la kumposti mkewe, hilo mimi sitaki kulisema, hiyo ni personal life. Lakini hili alokwenda kuzungumza na Harmonize kwamba umekosea, hapa kajitahidi, kafanya haki yake kama Muislamu, kalingania, kamkumbusha ndugu yake kwamba huko unakokwenda sio. Na sasa tunatarajia sasa kuona siku moja Diamond naye anaenda anamwambia Mwijaku, umeshaenda hija mwenzangu, umla ile, hebu acha, punguza hivyo vitu. Tunatarajia kuona hivyo. Na sisi wajibu wetu kuendelea kuambia, ukifanya mema ukafuta madhambi, jitahidi kuyalinda yale mema yako, usiyaruhusu yachezewe tena. Hija ni ufutio, ukifuta ukirudi unaanza moja. Umra ni ufutio, ukifuta ukirudi unaanza moja. Jitahidi kutengeneza kitabu cha mapato na matumizi ya dhambi na thawabu. Jitahidi kutengeneza thawabu nyingi kuliko dhambi. Unajua katika Uislamu Mungu hataki Waislamu waende motoni. Mungu hataki mtu yote aende motoni. Mungu hataki mtu yote aende motoni. Angalia katika utaratibu wa dhambi na mema, nataka nitoe kitu ambacho watu wengi pengine hawakijui na nimalize mazungumzo yangu. Ukifanya dhambi, sheria inaandikwa ndani ya masaa, baada ya masaa 24. Yaani leo umefanya dhambi pap sasa hivi, Mungu anakuacha mpaka masaa 24 baadaye ndio hiyo dhambi inaandikwa rasmi. Lakini ukifanya thawabu hapo kwa hapo inaandikwa. Kwa nini Mungu anaichelewesha dhambi kuiandika?
Upewe nafasi ya wewe kutubia.
Unapewa nafasi, huenda utatubu. Kwa hiyo mtu akitaka kwenda motoni anaamua mwenyewe. Tubu. Lakini sharti la toba ni lipi? Sharti la toba ni kuto kuirudia dhambi. Yaani ukishatubu sasa isiwe thumma amanu thumma kafaru, thumma amanu thumma kafaru, mwisho itakuwa imerudi tena una kufuru zaidi na kupotea. Sasa kusamehewa kupo, nafasi ya kusamehewa ipo, lakini jichunge kutokurudia maasi. Kwa hiyo na mimi naitumia fursa hii kumwambia ndugu yangu Mwijaku, nimempigia debe kweli, kafanya jambo zuri, lakini ajitahidi sasa kustiki katika Uislamu. Yale ambayo anaona yanaweza kumpunguzia na hayana ulazima kuyafanya yaache. Kuna vitu vingine havina ulazima, lakini kubwa zaidi anamtia dhambi binti wa watu kwa sababu anamzinisha kwa watu. Hiyo ni haramu. Yeye akae amuhifadhi mkewe, umaarufu Mungu keshampa, atafute njia zingine za umaarufu. Mungu bado anaweza kumpa, kwa sababu Mungu akitaka kukupa umaarufu halina mjadala. Mi wake zangu siwaweki uchi mtaani, lakini maarufu, na naamini tena maarufu dunia nzima. Lakini kuna watu hata hawamjui Mama Latifa ndo nani, lakini yupo. Kwa hiyo niseme tu kuna kila hali na ulazima wa kujitathmini na kujitafakari mahusiano yako na Mwenyezi Mungu. Vijana wa leo watafute maisha, watafute pesa, lakini wakumbuke iko akhera na ipo siku watakutana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu, atustiri na dhambi tunazozifanya. Mwenyezi Mungu Tawabu Rahimu, tumetoka katika mwezi wa Ramadhani, tumefanya sana toba, tupunguze kasi ya kuyaendea madhambi na tuzidishe wingi wa kutenda mema ili kuhakikisha mizani yetu ya kheri inapanda zaidi, amini inashuka zaidi kwa uzito kuliko mizani ya dhambi ambayo tunatamani ipande iwe na uzito wa unyoya usiokuwa na thamani. Inshallah.
Mimi niseme tu tumepata nafasi ya kujifunza vingi sana kutoka kwa Sheikh Sule, na mimi na imani kwa wale ambao tulikuwa tunatamani kupata ufafanuzi mkubwa kwa undani zaidi, na hisi tumeupata baada ya kuona ile clip yake, lakini pia na hapa pia tutakuwa tumepata kitu cha kujifunza cha ndani kabisa. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo.